I don't know if you did it intentionally, but nilifeel nika contradict and the message went through. 'Cause kuna vile usemaga shida haiwezi malizwa na pesa, lakini pesa inaweza malizwa na shida. Lakini pia I think kuna place usemaga pesa inaweza maliza shida.
Shida.
You know that? 'Cause that's the same thing. A sick poor person anaweza enda pakidedi because hawezi afford hosi.
Yes.
A rich sick person ataweza kwenda hosi. Sasa tunachikia hapa pesa imemaliza hii shida.
Imaliza hii shida.
Yeah. So sijui kama ulifanya intentionally.
Nilifanya intentionally because I feel like kuna kitu inaitwa paradox. So unajua paradox?
Yeah.
In as much as inapendaga sana, kuna punchline, kuna humor, kuna all those things. Natakaga kama tunaweza kana yetu kazi mstari zangu hivi, inanibamba sana. And like of all the things ushaisikia na rap na hizo vitu zingine zote, ni hard sana kugrasp.
Yeah.
Ni hard sana kugrasp attention ya mtu yote. Mwafu, unajua mimi naanza kusikia mwaka gani ndio ifike place mimi tunakaa hapa. Nilianza kusikia nikiwa huko Ugis, ile nyumba yangu ya 1000 Street.
Yeah.
Nilikuwa nakusikia kwa, nilikuwa nasikiza life teachings. Nilikuwa nasikiza life teachings na unajua nilikuwa nasikiza wapi?
Yeah.
Nasikiza kwa William Tuva. Mambo Mseto imeshika gishagi kuliko anything else. So saa 8 nangojea, niko na ka radio pale nangojea William. Una get?
Yeah.
Na nililearn a lot from kukusikiza na kusikiza the few wenye walikuwa wanacheza during that particular time.
Yeah.
But kama naweza kumbuka life teachings, na nimekuambia nilikuwa nasikiza life teachings au kuna huko ya Chiwawa.
Life teachings ni ya Chiwawa, yeah.
Before mfanye, no, kuna yenye nilikuwa kuna, najua, just a minute, akili yangu inakimbia kidogo. Wewe Chiwawa, nani mwingine? K-Swiss. Mlikuwa mnacheza Mambo Mseto sana.
Yeah. Oh, okay.
Mlikuwa mnacheza Mambo Mseto sana because Mambo Mseto ilikuwa full hip hop.
Yeah.
So nikikaa mahali penye naweza kaa na niseme either ni quote one of your stuff, it's memorable. Jana niliperform mbele ya one of the amazing artists kwa hii country. They were artists, and kuperform mbele ya artists is the hardest thing unaweza do.
Yeah, najua.
So at the end of the show, one alikuja kani approach akanishow ni aje, your performance healed me. Hiyo peke yake of all the things
Yeah.
ilini touch place yenye msee mwingine hata hiyo in touch, because I spend a lot of time in silence. Ndio nikuje ni speak whatever nimespeak mbele yenu. Nimejicriticize, nimejiuliza swali kama chwani, what if people watai take it hivi, what if people watai umeget?
Yeah, najua.
So ndio ifike place niweke hivi kwa paradox hivyo.
Yeah.
Sikuwa nataka ikuwe hard kwangu. Ndio ikifika, because kuna watu Christ, mniambiwe ni non-believer, but anajua Bible penye imetoka penye imeenda.
Yeah, najua. Understand. Yeah.
Kuna mahali kulikuwa na Kaisari, ile ya Kaisari mpe Kaisari na Mungu mpe, na ya Mungu mpe Mungu.
Yeah.
Give Caesar.
That was the wisest reply Christ ashaipatia wale wase, na hao wase walikuwa wanamtafutaga kidogo tu. So sometimes unaandika, naandika kama lawyer, naandika kama daktari, na naandika na language zingine ni za philosophy.
Yeah.
Ndio ikifika mahali akiuliza swali anaweza jijibu. Because now nimekuambia what was going into my mind, but uko na a different perspective na viewpoint, na inanibamba sana cause viewpoint yangu na viewpoint yangu umefungua another door on kwa sphere yangu za thinking.
Yeah, perspective and Yeah. Yeah, 'cause muambega kuna watu wagigi na mi hapa kuzinambiaga juu ya the importance of money, and musemaga money is important, especially for sisi wale we didn't grow around it, so we know.
When it was scarce.
Yes, like we know how many problems it could have solved for us. So yes, of course haiwezi maliza shida zote. That's why nakwambia, like I found out to be super powerful.
True.
Like haiwezi maliza nini, but there are those ones that it can handle. It can handle your rent. You can just be able to sleep.
It can handle all the things, but I feel like those are responsibilities.
Yeah.
There's because nimekuja kuona tena one way of your life, we're never satisfied.
Yeah.
And we are never satisfied. Leo hii ukapigwa million, mimi sikuwa ijua tunaweza kuwa na 100,000. Kuna day nisha spend 100,000 for 2 days mpaka nikajiuliza
Yeah, wewe ulikuwa kamjaka aje. Uli spend on what?
Juu niko na mavitu nilikuwa na buy, nilikuwa nahitaji sana. Ay, nakuja nijikuta niko na Niko na balance inakaa aje hivi? But nikiangalia receipt yangu na vitu zangu mostly kama nafanya transaction, nilikuwa nafanya transaction either na M-Pesa na nini, because iko hapo yote, mtu ulitumia vitu ulifanya, umeget?
Yeah.
Na kuna time singeweza survive, na kuna time thao 3 ilikuwa mob.
Yeah.
So nini imechange? Lifestyle imechange. Siku hizi naitwaga show na quoting mpaka vile nitavaa. Mbeleni sikuwa nafikirianga hizo.
Yeah.
Ukisema show ni corporate, sawa, nyinyi mnanishonia suti yangu next.
Na inafaa kuwa hivyo.
Nikiona ni show ya mtaa, ni show inakaaje, ni show ya free, nitaelewa. Umeget? So tukiangalia value ya cash, I think also ni kenye msee asha sasa yuko na experience sana ya life, mwaf, in terms of kujua I don't need this, hii ni necessity na hii ni liability.
Yeah, najua.
Umeget? So before mtu ashike cash yenye anataka kutumia, mtu anakuwa na idea kenye atatumia. But sasa nikakugonga na milioni 2, utakimbilia kirange ama sasa najua kuna range ya milioni 2, utakimbilia kigari fulani kenye kita kata kufanya ufeel like.
Yeah, but na yeah. Ka CX-5 fulani.
But then again ushafikiria fuel,
Yeah.
ushaifikiria hizo zingine zote, so unajikuta ushafikiria maintenance, ushafikiria hii, ushafikiria ile, ushafikiria, umeget?
Maintenance, yes. Yeah.
Alafu shida yetu ya maintenance ni kitu ingine, kaa nikikuinterrupt kidogo, ni ile unajua uzuri wa TV hutuonyeshaga so many things, eh? America inakuwaga the most capitalistic country, yes, but states, yes, but states inakuwaga na hii DIY, do it yourself.
Hao ndo walijenga hata yenye tuko nayo huku. Yes.
Mse wa States utamwona yeye na mtoi wake wamefungua ndae, wana change oil, wanaiduia tu hapo nje ya keja yao.
Yeah.
States inakuwaga ni responsibility mostly ya watoi kuosha gari. Wanaoshaga gari, wanapatiwa allowance, na kama si mtoi anaosha, msee mwenye ndae usimamaga anaiosha. Yes, car wash zina exist, but there are things that they do it themselves. Sisi unapataga haujui hata kucheck oil, haujui kufanya nini, haujui kufanya nini.
Hata painting. Yeah.
Unachukua ndae yako poa kabisa, unaipeleka kwa tumsee fulani, tunafanya guesswork 'cause you know nothing about. Na hiyo mentality ndio kitu tuna need.
Na hiyo ni dangerous sana because I feel most of the people wenye na own magari, niko na best yangu alibuy gari fulani second hand, alijua spare parts za gari zote. Alijua spare parts za hiyo gari yake. Ukibuy gari second hand utajua kila kitu yenye iko ndani. Juu utakuwa unabadilisha daily.
Yeah.
So
Third hand, 'cause Kenya karibu zote.
nita actually sindaita third hand ama ndaita wapi, because alitoa pesa na anaifufua tena from ground.
Yeah. Oh, okay.
So I think planning ya ganji before upate haifai ichange ukipata ganji.
Yeah.
Either ikue mob ama ikue less, usichange plan, because ukichange plan inakam na responsibility zingine, and ni hiyo hiyo tu bado inarudi kwa ina mada shida, but inaweza create more.
Yeah. Yeah, inaweza kuletea shida zingine zile.
Juu sasa imagine aukuwa na hesabu ya wewe tuseme haukuwa na gari before, au ulikuwa unapanda matatu unaishia. Sasa tuseme ukiwa na garage ama kuna mechanical damage, it wasn't part of your plan ever in your life, but si ulisha upgrade venye ulikuwa unaniambia, "Hey, umetoka kwa nyumba ya thao 3 umekimbia kwa nyumba ya thao 7."
Yeah. Yeah. Kuna kuwaga na hiyo, and it's such a hard thing. Like nilikuwa na have, like, on the day tuna shoot up and I was having a conversation na daughter wangu, 'cause like it's, unajua ukiraise mtoi mdogo unataka go mraise like in one of the best environments you can, eh? So kitu moja naweza nakuaga proud nayo ni mtoi wangu anajua kumake friends, eh? But apart from making friends, like, she has these two friends who are sisters and they are very good kids. Like walimteach mtoi wangu, nilimbaiaga bike, eh? Akaenda nayo ocha, ikaharibika, sindio? So ile kumteach vitu, like things don't come easy, nikamwa nita take my time before nini ya bike ingine. So hii time yote ndio apate yule refresher course ya kuride bike, hatu wawili ndio walimfundisha. Sinacheki. So nacheki hiyo relationship ya watoi ya kusaidiana. Unajua as an adult saa zingine you can just look back and you're zile za, unajua, like vile usema, hey, where did we,
Where did we lose it?
Nini happen?
yeah, nini ili happen? But hata nimepoteza train of thought. Tuko tunabonga juu ni kuzio imeget imefanya nikakuwa
Ilirudi back to kwa ganji. Tulikuwa tunaongelea tu ganji na kupea mtoi responsibility, because walikuwa tunaongelea Mero how wanafundisha watoi kufanya vitu.
Yeah.
Then
So ikanikumbusha Tuko nini, so niko nimeambia mtoi wangu like, this Saturday I want to take you and your friends out, najua we go for lunch and we go for nini nini. So mtoi wangu iko excited design ingine because of what's going to happen. Alafu ananiuliza, "And Dad, are you excited?" Alafu nikamwenjoy, nikamwambia like, "I'm happy that nawapeleka, but I'm not excited because I'm going to spend money. You should never be excited to spend money." Najua hivyo, because nikipeleka watoi itabidi at this moment wakisema anything they want, I'll have to
You have no choice. You decided today is the
Yeah.
Yeah.
day.
So nafurahia kukupeleka, sindio?
But sikupe ni because
Na nafurahia utaenjoy, but sitafurahia kutumia pesa.
But yeah.
true.
Yes, I'll have to spend, but I don't want to be like, "Hey, naenda kutumia pesa, yeah!"
I will celebrate here
Yeah.
Yeah, unacheki.
actually.
So hiyo ndio kitu kwa train of thought, but still au watoi, like, 'cause unajua mtoi wangu ni like an only child, so at least ameget watoi wengine wale like every day you look forward kuwa meet yeuaga, so which is a beautiful thing, nacheki.
Amazing.
But nimeanza na yeye akiwa mdogo hivo, natry kumfundisha juu ya do, 'cause do waga nini. Mi nishaishi place ingine, iye ananajua hiyo place, na hii niliishi juu ya madem na sina regrets pia, 'cause madem walikuwa
Mademu wanakimbizaga kama walipeleka wenye walipeleka kwa Biblia penye uliwapeleka.
Yeah. But hii place nikiingia niliambiwa, first of all, keja ilikuwa inafaa kwa 25K, sindio, per month. Sijui ka nishaikuambiaga hivyo, Ian.
Uliingia 25.
Sikuingia ikiwa 25. Wacha nikupatie story. Keja ilikuwa inafaa kuwa 25. So nikaenda nikauliza mochi, nikauliza, kuna hawa hapa, ilikuwa Ngara. This was, I think, 2008, straight after post election violence, eh? Kuna keja hapa? Wakaniambia kuna keja. Alafu wakaniambia, sawa, sasa ndio ulipe itabidi uende tao. Nikienda tao nikamit mother anachukia watu wana dredi ama shaggy hair.
Ooh.
Nilikuwa nimeanza kutengeneza dredi, so nywele yangu bado ilikuwa shaggy. Sasa akaniambia, "No, it's not 25, it's 27,000." But nachiki place Ghetto Radio iko na place hii iko. I was like, "Okay, wacha nikulipe."
Oh, ulikuwa Ghetto Radio hiyo time, yeah?
Yeah, nilikuwa Ghetto Radio. Alafu, it's 27,000, but the rent changes by 10% every year. You are young, so 10% looks like bullshit money. Unajua niliingia hii keja ikiwa 27, nilitoka ikiwa 47, and I negotiated hapa in between
Wow. Kwani inapanda na 10%?
because I was young and stupid. Unafikiriaga 10% ni do kidogo, ni do mob. Landlord akiwai kwambia it increases by, uko like, z weka tuna keja yako utafute.
Ni do mob.
Mpaka saizi nilifanya hiyo calculation, kama hii keja ilikuwa ina, nilitoka 2015 na ilikuwa 47. Hiyo unaweza fanya hiyo calculation times 1.1 times 1.1 mara nini, uone cheki pale iko, utapata saizi imefika huko 80K. Makes no sense.
True.
Nacheki like 10%.
Because then I don't think kama ungekuwa na the same plan na the whole Nairobi city, ingekuwa poa sana because inge decongest wase kukuja Nairobi. Because I feel in the future, if hiyo ilikuwa on your side ilikuwa bad decision, but I feel if we want to decongest this really the city,
Yeah. Tunafaa ku increase rent hivo.
imagine bro, nataka ujue hii, nataka uiangalie, hata sitaki ujue, nataka uiangalie na 20 years from now. Mi nilikuwa napigaga shughuli high school, hao watu yote wana dream kukam Kanairo.
Yeah.
So na wote wakikuja Kanairo wanakimbia east. Tuko na plan gani nayo? Because hebu icheki venye Kanairo inaenda kuchrome. Kanairo ita chrome because saizi percentage yenye wase wako Kanairo peke yake already ni wengi. Hii traffic inakujaga ikitoka ikiingia already ni wengi, na si ati hao wase wana dedi every week,
Yeah, ni
wana come in every week. Nilikuwa na kwenye forum fulani ya nishaitwa forum fulani ya gava, wako nasema Kanairo, this is an example, nimesahau the figures, na kupea example, kama Kanairo kuna 2 million people during the day, nasikia kuna extra 1 million ukuja during the night na wanatoka 5.
yeah.
Hao ndo wanaletaga mboga. Hii Kanairo tuna survive na vitu za nje.
Oh, yeah.
Wase wanapita wanafanya, au wengine wakilala, we have an extra million people wenye wanatoka 6 wakiishia.
Wanaingia na kutoka.
Hawa wanaingia wakitoka, ile siku watamu wanakaa.
Na ile barabara ya Thika Road unaona hii ikiingia, sidhani kama ita expand more than that. Barabara tuko nazo, hatuwezi expand city na barabara.
Yeah.
Kwani tunajenga the whole city kwa highway?
Yeah, at some point kuna limitations kadhaa.
Kuna limitation ya hiyo. So one, either itakuwa poa ama itakuwa too much.
So hii nini, watu wanafaa kujua like how to live your relationship with money and how to handle money. It's super important. So wacha tusikie Ian. So saizi ningekuwa huko, ningekuwa nalipa do ngapi if they maintained that? Because I'm sure they changed.
1.1.
Yeah.
Oh.
Ungekuwa unalipa one, eh?
Times 8 8 8 years.
Ingekuwa ongeza 30 something, around 35 Gs.
Yeah. Nacheki, si nakwambia at
Hapa haina limit. Haina place yenye nasema.
Juu naona ungekuwa unaongezwa 5K 5K
saizi I'm sure isha stop.
Isha stop ya?
per year, 5K to 4K, 5K, 4K.
Yeah. Zizi umeifanya wrongly. Fanya hivi, nilikuwa 47K, yeah? So 1 times 1.1 times 1.1 ni 1.21, sindio? So nataka ufanye 47 times 1.21, alafu tuone kile utaget. Wacha jo iza wasee jo, tumeenda mathematics kidogo, but natrai kuonyesha wasee vile we waste money.
Ah, ni hivyo saa zingine hesabu
56 870
Hiyo ni after 2 years times 1.21 tena, hiyo saa ndio tuende after 4 years, sindio?
Hiyo ndio mob.
Tuone 1.21
times
Hiyo ni gani? Kuja ilikuwa size gani?
ilikuwa two bedroom
1.68.
times 1.21, 6 years.
Ulikuwa na filaje? Ulikuwa unaongezeka after?
After every year wanaongeza by 10%, sindio? Sasa tunatrai kuona after 8 years, kusaizi this is 8 years later, how far would we be after 6 years? Ni unacheki,
Hiyo nyumba ni survival for the fittest.
76
then times 1.21, sasa ndio tujue rent ya saizi. Cheki.
Survival for the fittest.
Alafu nacheki, 'cause uko young, 'cause I think one of my neighbors alikuwa nani, I think Ian uko impata.
92.
Yeah, unacheki, ningekuwa na pay 92, hiyo house ya 92K. I'm sure they stopped at some point, but one of my neighbors was Robert Nagila. Nacheki, so those are the things inakujaz ukiwa young. Nacheki ile nakunga hata kuna kadem kalingia kalionaga Robert Nagila akiingia kwa BMW yake. Ah, tuliingia kwa keja alivua ngodha mbaya haraka sana.
Akasema iko hivi sasa mimi na wewe.
Yeah. Unacheki, so these are the things that you value so much that mean nothing. Unacheki ile like a lot of people driving cars today cannot afford a car. Unacheki hivo, 'cause gari inafaa kuwa ikiharibika leo na upatiwe bili ya 100K, unailipa bila stress.
Ni status.
Bila kuthink anything.
'Cause ungekuwa US, akina US na Brito, where you buy vitu mpya, vitu ni expe, alafu US wasolipwa per hour. Hakuna nini mse ataenda chini ya gari yako for the whole day alafu mpatie 3K.
Ati ana.
Hiyo ni $20 z, hiyo ni kitu unamlipa pa.
I make sense. I make sense. I make sense. Kwa hivyo
Hatuwezi afford gari. But hiyo keja, just for experiment reasons, I'm planning to call and ask how much the rent is. At some point I'm sure it stopped. You can't do one point.
unaweza uliza tu kusema unataka kumove in.
Kwani wewe ndio ulizaliwa? Yeah, nataka kuenjoy, nataka kumove in. Nisikie. Ilikuwa keja poa. Although pia mi sikwagi religious, but nafikiriaga maybe kuna time keja inaga kismat, eh?
True.
Vile
Kuna zenye hazinaga kismat.
nilimove from keja, unakumbuka ile kwa A1 nikaenda B2.
Yeah.
A1 ilikuwaga na kismat sana. After niende B2 ndo nilikuwa na mashida zangu zote, nikachujwa job, Nation Media, ilikuwa tu ni keja ina nini. Alafu after nitoke hapo nikaishia keja fulani Lang'ata. Hiyo keja Lang'ata saa ilikuwa na kisirani, na kama kusikia kuna mtoi alidedi jo alikuwa naishi kwa hiyo keja.
Walai, walai.
'Cause Lang'ata NHC keja zinakuaga na nini, inaitwa nini ile, like inaitwa like hazijaundwa vipoa. They are dangerous according to me. Hizo stairs vile ziko, yes, those stairs are not kid friendly, 'cause we try kumagine chuma inafika hapa for an adult.
On stairs. Hiyo ni juu.
Yes, na imeenda hivyo mpaka fourth floor. Ati apparently kuna mtu alitoka fourth floor mpaka chini jo.
Ki, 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 ki.
Alafu mi nikakaa nikaishi hiyo keja. Keja ilikuwa haikuwa na kismat jo. Like ilikuwa tu ni mashida. And after nini tukosane no landi nitoke, world ikafunguka tu.
Noma. Inafungukanga.
Yeah, so inamaanisha ile raya ilikuwa ina stay. Sasa hii keja niko ilikuwa ni raya ya kismat mbaya, but ile keja ingine ilikuwaga line na nakumbuka mpaka
So unajua vibe unachikia hapa. Hii keja yako hii. Penye tupo tunafanya shughuli yote. Na hii kiti nimekalia na great people na greatness. Yenye hata si vibe, hata hii kiti peke yake ukienda nayo. Hii peke yake hii. Hii itaingia kwa museum.
Siku moja, ai, sina kwambia ukweli.
Yeah, unajua US hii kitu ingekuwa
Eh. Ingekuwa kwa museum.
Hii siku moja
ingekuwa ina
Mm.
utasema hii kiti, ai, si isha appreciate.
appreciate.
Mimi nikikalia hivi popote na kani greatness tupu.
Mm.
Isha appreciate. Siku moja ukitaka kwa auction, hii kiti likaliwa na because ukiangalia podcast yako imekaliwa na mastaa wote.
Yeah, najua imekaliwa na wasee.
Yeah, na actually funny thing, eh? Funny thing, this is poetic. Eh? Kama msee hange wako huko, hii kiti ingekuwa hapo.
Yeah. Oh.
Mali alikuwa mjengo.
Oh, place ulikuwa mjengo. Je, tulibuy hapo? Vile umesema ulikuwa hiyo Victoria House, si tulikuwa buy hapo Victoria Courts.
Sasa nikwambie kitu, sizi yangu ako kwa hiyo salon hapo penye nilifanya mjengo. Sizi yangu aliandikwa job ako saizi now close to 6 years.
Mm.
Yeah.
Mm.
Oh, the same building ulisaidia kubuild.
Building nilijenga kama foreman, sizi yangu ako hapo anafanyaga job kwa salon inaitwa Leo Salon, anakuanga hapo.
Mm. Mm.
Oh.
So nasemaga saa zingine God kuambia enda ujenge, enda uanze kujijengea path.
Mm. Na architect wa hiyo building tulikuwa nasoma na sani yake high school.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Hii ni Victoria.
Yeah, hii ni ya Victoria.
Yeah, that the house.
Tulichukua ikiwa on offer jo.
Check it.
Yeah.
Ah, sawa.
Yeah, jo. Ili iko nini jo. So but tumebonga juu ya vitu mob sana zile.
Yeah.
I hope wasee wana learn nini kutoka kwa inaitwa, because I feel like hiyo keja ingine niki think about it, like vile ikuwa na kismat mufikiriaga maybe juu ya that mother's pain, like huo mother alilose mtoi wake, alafu
Yeah. Mm. Mm.
Alikuwa ana moan.
maybe alimourn for so long. I don't know, because najua musemaga as much as I don't believe in gods, mo believe in energy. Energy is not lost, it's transferred.
Vibration, yeah.
Mm.
Yeah, so ile reality alibuilt na hiyo keja haikuwa reality.
Yeah. Alikas.
Yeah, nika
Mm.
Ujue mama anakaga na mjuni wake ndani ya tumbo yake for hizo miezi 9.
alininijo. Yeah.
Mm.
Wako kuna connection nyingine tight sana baba.
Yeah.
Mm.
Alafu sasa vile umesema ulienda kuperform for the president, eh? Kuna hii line moja ile ulimekigi, ile naonaga niko ulikuwa nabonga juu ya Uhuru, ile ukibonga juu ya, uko nabonga juu ya traffic, ati kuna wase wale wajai kuwa stuck in traffic na the only time wameona jam ni wakipaka jam kwa meza.
Gani hiyo? Ni kwa meza, yeah. Nilikuwa nabonga kuhusu ma politician basically.
Wame experience jam.
So the other time prezi yako na complain ati wase wajakam kwa waja make it on time kwa
Yeah. Meeting yake.
meeting yenye ni important for the nation. Na sisi wapeaga free pass.
Yeah, au drive on the wrong side.
Hapana, wakiweka ile alarm yao, tuna hadi tunaweza wafungulia waende, si wanakuwa na masiren.
Mm. Ile siren, eh. Mm.
Yeah.
Tunaweza wafungulia waishie kama ni because wanatuserve sisi. Walikuwa na do nini?
Mm.
As in walikuwa na do hiyo time yote. Aya, comparison tena ya hiyo traffic na jam nilikuwa naiangalia most of the time, cause ukipanda matatu experience yako na mtu mwenye wa cab na mtu anatembea, cause mimi na mtu mwenye ako na gari yake, mko na feeling tofauti sana, mko na feeling tofauti sana na mko na vibe tofauti sana.
Yeah.
Nilikuwa nimeenda mahali na niliboeka sana. Nilienda kuperform, nilikuwa naenda kuperform mbele ya hawa madignitaries. Nikaongeleaga story fulani ya matatu. Walitoa hiyo line, hiyo line ya matatu wali cross hivyo, akasema hiyo ndio line ya kwanza inatolewa kwa hiyo nini?
Kwa poem.
Kwa hiyo poem. Nikakaa hivi nikajiuliza, au najua hii matatu ndio inarani matatu zikiamua kesho haziko hatuna economy. But why are we not even proud of them?
Kwani line iko inasema?
Eh?
Line iko inasema?
Line ilikuwa nasema kutana na maconductors, conductor wetu, ilikuwa nasema conductor wetu wako poa ilikuwa nasema hivi, conductor wetu wako poa mathematically, nipe mbao nikupe chwani. Ile line venye makarao, vile makondakta wanashikanishanga wasee.
Yeah.
Alafu anakuambia nyinyi mnaweza enda mkigawana huko ndio yeye aendelee na job.
Yeah.
Hao wasee wako far much wanapush wasee ndani ya city more than makanjo.
Yeah. Yeah.
Wana put things in order. Wamewashikanisha watu watatu kwambia ni aje sina change but wewe na wewe shikaneni hivi mkiso.
Yeah, nipe mbao nikupe chwani, yeah.
Hiyo ni hesabu mimi na yeye hawezi piga off the dome. Kuna hesabu mimi na yeye hatuwezi piga off the dome but tunapigwa na wao.
Yeah. Yeah.
But sasa lazima ningemention matatu in between it. But walichuja hiyo line mbona. Na nilijaribu so much nisiwe controversial, nisifu Kenya hao wasee wanadu. But wakaniuliza hivi, ushaona matatu hii country wewe? Juu unaenda kuongea na watu wenye wapandagi hizo vitu.
Yeah, oh.
Oh, okay.
Umeelewa?
Mm.
Waliuliza, wewe ushaona matatu hapa? Ushaona matatu hii nchi? Huyu mtu ananiuliza hivyo. Sana nijiuliza, kweli naonaga matatu buda. But nikisema nishawaiona, ndaambiwa sawa juu ushaiona, ndo pande uende home.
Yeah, unaweza chujwa. Kazi inaweza isha.
Mm.
Enda upande uende home.
Eza keep it real alafu
So sikuwa nataka keep it too real, but niliboeka sana. Hii line ilikuwa inspired na that, but sikuwa nataka kwenda too much on it.
Yeah.
When waliniambia nichuje hiyo, but nikaangalia kama truly matatu zinakam na zinaenda nje, why should we, tunafaa tufike place yenyewe future, juu future ni gani? Future ni car sharing. We are living in the future in Nairobi.
Yeah.
But why don't we come to make it comfortable? Tunataka tufike place yenyewe mimi na mwafu tunaweza patana kwa matu. The other time wameona Ngesh wa Vasha, ama hata Ngesh wa umdem fulani
Mm.
Yeah.
Ngesh. Ati ameonekana kwa matatu anachukua picha, wana stress huyu mtoto ni mdogo.
Oh, mtu ni mdogo asibai
Mm.
Huyu mtoto ni mdogo, ache kumpatia pressure zenye haziko.
ndaye.
Umeget? Ati wanasema ati she is spotted in a matatu. So
Mm.
Kuna ngoma moja, for heaven's sake, kama hata mbili like
Actually, she was spotted going places. That's the real picture.
eh?
Yeah.
Yeah. Jukaa amepanda matatu, she's going places.
I get it, but then
Ash.
Yeah.
again, ana deserve kuwa na privacy.
Yeah, of course.
Ana deserve kuishi hii, anaweza ingia kwa mat bila mimi naingia kwa mat hivi kila mtu ananijua.
Mm.
Sana nashindwaga. Hiyo nilifanyaga mimi na mat tukaachana because nilikuwa na feel like tunaonana na nyinyi sana.
Yeah.
Umeget? Hiyo level itatoka, but ngesha huyo mdem ana deserve kwa hiyo matatu, ana every right bila mtu
Mm.
Yeah.
yote kumpiga picha, kupiga mtu bila picha bila consent. I think wase wengi hawajuagi hizi.
Mm.
Mimi ukinipiga picha bila consent, tunakatiana big time. Hadi nakuchukulia P3.
Yeah, najua. Najua.
Mm.
Si poa, si poa.
Umeget? So nilikuwa naona hiyo ilikuwa inani hurt sana because huyu mdem nishaifika penye huyu mdem iko. Penye unaingia kwa matatu, kila mtu anakujua, but
Sikuna nini hata
una feel like kwani well, the other time walivalishwa na kina Sonko wakaa ni kama wako na millions na all those things.
kuna kuganizo.
Washamweka huko, alafu dunia inamweka hapa.
Kuzimenikumbusha nini vile umebonga juu hiyo kuingia kwa matri, imenikumbusha story fulani pia nani nilicheki kwa podcast fulani inaitwa Financially Incorrect, eh? Ilikuwa ni Jonah Lanamu anasema vile alianza kujulikana. So kuna siku amesoma news, alafu akaingia kwa matri,
Mhm.
Noma sana.
alafu hii time jina yake ilikuwa imeanza kuspread, macheki.
Noma sana.
So jina imeanza kuspread, sa ameingia kwa matri, yeye anajua yeye ni ka superstar, so anataka kucheza chini ya maji wasi wasimuone, 'cause yeye unajua yeye ni superstar. Alafu ati msee fulani akamguza, anasikia mtu anamguza, alafu unajua saa amejam, like unajua niko try kwa chini ya maji, we kwa nini unaniguza? So cheki ati akaturn zile za kame, unajua, alafu iko ni konda iko nipatie fare,
Ganji, acha mambo mingi. Acha mambo mingi, acha stress.
haikuwa ati anything. So nini hiyo inaitwaga fame pia waga ni interesting sana. Kuna time ingine unaweza jigas design ingine feel like you need to do this, you need to do that, and people don't.
Inawekaga wase places zingine. Mimi na King Kaka tushaishare mat. Na it was one of the experience thing, the best thing nishai experience. Nikiishi Huruma bado.
Mm.
Alikuwa anauza alikuwa na nini matisho.
Yeah, hizo siku.
Alikuwa na print matisho. Akiprint matisho nilikuwa naishi hapo nyuma penye nilikuwa nalipanga hiyo rent, hiyo design. So alikuwa na come kujaga matisho. So alikuwa nakumbuka amepanda mat, mimi niko hapa ndo King Kaka ako hapa. Ilinipatia kitu inaitwaje, simplicity
Yeah.
ya all boys first. Umeget? Either kuwa na gari ama kuwa nayo. Juu alikuwa amesha hit level amefika. Ilinipia simplicity yake, si kuongea, si kupiga picha, si kufanya chochote. Yaani mtu yote kama star akipanda matatu, tunafaa Raila alipanda matatu ikakuwa sasa hii ni picha.
Yeah.
Inafaa kuwa ni, hey, huyu mtu amepanda mat ni privilege manze, mat zinaweza pandwa bila noma yoyote. Na huyu mtu akiwa kwa mat hatuwezi nyanyasa hata kwa hii mat. Juu atasema, hey, gari si umesema ni 70 because uko na say na uko na voice. So na feel like the future ya either ya city ama ya wapi inaletwa na the most influential people. And where do we find those most influential people?
Yeah.
How do we tunawa incorporate aje kwa our day to day life without them feeling that they are superhumans?
Yeah.
Eh? Juu mi napendaga vibe ya wasee. Umeget? Vile huyu msee amesema alitaka angalia, hakuwa na expect, anadhani hiyo ni star sana. Ile time nilikuwa nafanya ile time yangu ya trend, nikiwa trend nikifanya vitu zangu zote, nilikuwa navanga mpaka hizo ma costume ndo nijulikane.
Mm.
Umeget?
Mm. Mm.
Ndo nijulikane. But ikafika mahali ika feel like sina hata privacy maze.
So nataka privacy sasa.
Everybody, mtu ana struggle the best. Saizi mi struggle kujulikana, na struggle kujificha. Because ni realize wenye wako nayo na wenye wanajua hawajulikani.
Yeah.
Wenye wako na truly nayo hawajulikani na watai kujulikana.
Yeah.
Ndio maana wataita agencies wawafanyie marketing, wataita wase fulani wafanyie vitu bila au kuwa mention into that. And I feel like that's, for me that's the simplest life nataka kuishi bila pressure ya mtu yoyote.
Alafu kuna hii pia line ingine, ama ilikuwa I think ni poem pia in itself ilikuwa nasema, okay, wacha tubongeje hii, this one was funny but ilikuwa just like a one liner that was funny.
Okay.
Hii yako ya ati "The rich also cry, but so far ni Sonko tu mmoja najua nimeshasikia akipiga nduru."
Kinazirushanga sana.
Remember that?
Hiyo ilikuwa kwa wajinga, hiyo ilikuwa kwa wajinga nyinyi.
Yeah! Hiyo ilikuwa kali.
Hiyo ilikuwa kwa wajinga nyinyi.
Hiyo ilikuwa kali sana. Hey, huyo msali alipiga nduru hiyo time. Sikumbuka tu.
Nilikuwa so what happened?
Ilikuwa Coast, eh?
Alikuwa Coast, alishikiwa Coast. So Wajinga Nyinyi ilitoka. Wajinga Nyinyi ilitoka kama leo.
Yeah.
Nikaweka post fulani pale kwa social media, nikasema sijui niingie studio nifanye niendeleze penye King Kaka ameachia, ikakuwa hivyo. Nikachiki motivation pale chini dakika kama 6, 86 comments.
Oh.
Ai, watu 86 hawezi kuwa wrong. Nikakimbia kwa studio kina Hati, ilikuwa huko Rongai. Nikapana boy anaitwa Gitwamba, tukapigia mwenye beat, mwenye track ya hiyo Wajinga Nyinyi, tukamwambia ni aje tunaweza omba hiyo track.
Yeah.
Wakakubali kutupatia, wakatumia track, wakatumia kila kitu venye iko. So nakumbuka hiyo time nikaangalia, King Kaka hakuna vile nitago chini ya King Kaka, either nikuwe level na Kenya amesema ama nikuwe juu.
Yeah.
So the best thing I did, I tried my best, nikafika level yenye Wajinga Nyinyi 2 ikashika, ikaanza kushika rhythm, ikaanza kushika, wakafanya Wajinga Nyinyi 4, Wajinga Nyinyi 3.
Yeah.
But the line itself ilikuja na, cause nilikuwa nashindwa, a lot is happening, country iko na so much, Sonko anakimbia nini, nini imefanyika, na mbona amechujwa kwa governor, cause tulikaa bila governor for long.
Yeah.
Yeah, after yeye kuchujwa tulikaa bila governor for long. But hiyo thing nirushanga tu ile ya ku, cause na feel Sonko si jina yake, Sonko ni any, Sonko ilikuwa the metaphor ya the rich also cry.
Yeah, the rich also cry. Yeah, so that was it was ni zile ni double entendre.
Yeah, Kenya umeiweka double tantra.
Zinaitagwa hivyo. Yeah, inaitagwa hivyo. Alafu kuna moja pia ulisema ile nilifind ikiwa interesting cause this can stand violent kabisa. Ile ati buda unaniangalia kwa nini? Afu naambia msee kuna vile waga umenibamba. Unajua ina depend. Ina depend if a man tells that to a girl, but if a dude tells that to a dude, hiyo unajua ni vita jo.
It's another thing. It's another thing.
Hapo ni meno zinaanguka jo.
Yeah.
Hawezi smile na msee. Hawezi. Alafu buda niangalia kwa nini hapo umenibamba.
Kuna vile unakuwa umenibamba.
Jo buda jo. Hizi ma LG manians hiyo ni za set ya.
Umeanza kuleta LG Life's good. So
Yeah jo.
on that ilikuwa na love, niliandika kwa piece fulani inaitwa Happiness.
Yeah.
Because nilikuwa nisha perform Churchill for long na nilikuwa na feel nilikuwa na take a political direction.
Yeah.
Wakaanza ku direct path yenye ita feel comfortable na suitable, because ukiona show kubwa ka ile una wadhamini na wadhamini wanataka
Yeah. Wadhamini wa Afrika watakagi.
wanataka kusikia vitu poa, wanataka kusikia vitu family friendly, because Churchill was a family show.
Yeah.
So but mostly show zote za Churchill nilikuwa nazindikia backstage bana. Ile ilikuwaga marathon. I think siku hizi hata akili yangu haizi shika anything else. Because ilikuwaga unaenda stage, cause Churchill ilikuwaga ni rehearsal. Hii I think niliandikaga pia Churchill kwa table fulani iko Carnival. Mnaenda rehearsal, mnachukuliwa on Tuesday, on Tuesday mnapiga tizi Wednesday, alafu na Thursday, alafu mnaingia hiyo Thursday usiku kuna ndo mnaingia kwa lineup. So hizi show unaweza imagine umeenda auditions on Tuesday, uko na one day ya kushika mistari. Alafu everything ilikuwa na change because umeingia, there were bad days at work. Alafu mimi nikisema mimi ni wa sita kwa lineup. Mtu wa kwanza ameingia, umesikia wa. Alafu hakuna kitu funny kama unaenda kuchekesha watu and people are not laughing. Comedy is not easy. So nilikuwa nawafiligia wa vijana sana. So nilikuwa nakaa hivi nasikia, oh, ndio inabamba hii audience, because comedy na kimake joke, najua hawa ni watu wa aina gani. So nilikuwa na learn Stage, nilikuwa na learn attitude yao wasee na reaction zao based on mtu ameingia stage.
Ukiwa backstage. Yeah.
So imagine most of the lines nilikuwa nazipunch in hapo backstage. Saa hizo ndio nikiingia pale wasininyamazie, because mi nilikuwa nataka the silence and like comedians wanataka the laughter.
Yeah.
But there's nothing hard kama kuangalia watu 5000 and they are silent.
Yeah, najua.
Watu 5000 niyo wanasikiza and they are silent.
No reaction.
Mistari zinaenda, alafu umesema kitu, kumbe kuna mtu anafeel sijui kinini hapo, nasikia mtu ameweka kisura fulani, ukigongana nayo sura hivi, mistari zote ndo hizo, fly off, fly off, fly off, fly off. But when that came, it was a piece up either ya happiness. Alafu nikataja mdem fulani, umeingia kwa matatu ukapata na mdem mrembo kando yako, ukimaliza the entire phrase inaenda hivyo.
Oh, okay.
Ukipata mdem mrembo kando yako, alafu unalipa, alafu unamwangalia sana, alafu unamwambia kuna vile tu umenibamba.
Oh, okay.
It came from mtu ashainipea compliment ka hiyo, so na ni mdem, so it's an experience from me.
Okay. Okay.
Nilishindwa vile nitareact.
Actually, ukibonga hiyo unanikumbusha story fulani ya dem kupatia compliment, but nishai receive compliment yako, nilikuwa nakuchapia.
Walai.
Tuko Tree House event ya, is it Kenya Night?
Umenichapia.
I don't
Alikuwa anaitwa Wamuyu, madam fulani hivi, alikuwa anaorganize event.
yeah, so sinakumbuka back in the days pia mi nilikuanga na nappy head na ka Marvin fulani nilikuwa na rock. I think pia ulikuwa na rock the same.
Nilikuwa na Rocky Marvin, mimi nimechange look.
Yeah. So mi nimeingia tu, nimepeleka boys wangu fulani ni wa Germany, akama cheki like you know vile kuna daga hapa.
Venye kuna songa.
Of course nani alikuwa ashaanza kumake a lot of noise. Nani, TearDrops. So mi nimeingia na kapointi fulani, juge kalitoka kwa crowd. Rrrr, kama kani hug masmooch kwa cheeks, teardrops.
Unachukua kisses zako, unaiba makisses zangu wewe.
Teardrops.
Yeah. That brought a tear to your eye.
Yeah, I was left with tears in my eyes.
Hiyo unafaa unitumie
So
Wishing you're this other dude.
kitu.
Eh?
alini hug. Mi niko confused. Yamebambika, but I think confusion yangu ndio ilikuwa ilifanya ajue.
Si wewe.
Sio kwa sababu uliona ni nani.
Yeah. This is not the owl.
Oh, okay. Oh, okay.
So niko msee ile, nikasema ile time tapana na msee nitamfikishia salamu.
Hapo saa. Manze, a big shout out.
And the hug.
A big, nimesikia poa sana. Na utanitumia kitu juu ya hiyo kiss.
Si ndio nashindwa jo. Oh, okay. Kept that a secret.
But iko kwa mdomo, zilikuwa hizi tu za nini tu.
Za huku kando. Okay.
So yo, nishai receive your compliment.
So experiences ka hizo?
Nimekuwa na experiences mob kwa life. Madem, wasee, and in terms of venye una handle crowd, nikuja kurealize mi nikiendaga pale, mi ni brand na mi ni biz.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kuna wale close associates, kuna ubeshte. At first sikuwa najua kuseparate hizo. Sikuwa najua kuseparate business from affairs zingine zote. So when nikaanza kuunderstand business dynamics
Yeah.
na venye nafaa kuwa na push vitu, nika change brand, nikaanza kuvaa suti. 'Cause ndio mimi nianze niende Churchill, nilikuwa nimeshagua nitakwenda street, nitakuwa nakuja huko kama kina bus na jeans huko chini, alafu na drop mabus. Wakaniambia zi, hiyo sidhani kama wazee watakusikiza. Wakaniambia unabonga shenge, dunga kisuti fulani, au watakupia serious. Hao ndio walichange look yangu ya everything na ndio ilinijenga.
Oh, okay.
Wakaniambia ni aje vaa suti. Sikuwa na madozi enough za suti, natafuta watu wawili watatu na wananipatia masuti zao, nachapa nayo show, nafanya nini? Because image yako ina tell a lot kabla hujasema chochote.
Yeah, najuaga.
Kabla hujasema chochote ina tell a lot. Either ita build confidence yako ama itakurudisha huko. Na misigi matimba kwa stage sana, but si regret kuzilose.
Yeah, understand.
Hujatupa mbao hapo.
Naelewa hiyo nini image.
Matimba zilikuwa zinafanya nalipwa mbao.
'Cause na understanding image waga important sana.
Yeah.
Alafu I think inakuwaga just that one decision at some point mtu make Unakuaga like kuanzia leo there is this one thing. Juu kama mimi kitu ni stress jo, I think hata akina Ian wanajuaga jo, ni viatu. Mujuaga place yote naenda kiatu lazima ikuwe safi.
Ikae tu the hapo, yeah.
Yeah, inaweza kuwa si mpya lakini ikuwe safi.
Safi brush na
So by accident hata niende pahali mtu anikanyage,
amekukosea big time.
Yeah.
akatu amenikosea heshima.
You guy kuna msali kanyanga viatu zangu jo tukitoka.
Yeah, ile siku
Jo, you guy
Ah, inakuaga
alikuja na
nilimark.
mimi nilikuwa gadi
tulikuwa tumeenda event fulani, msa alikuja na kicks zingine.
za color gani?
Yeah.
White.
Zilikuwa ma AF1, ma AF1 nini.
The multicolored.
Zilikanyagwa na nini?
Tu, you guy nakuiti maisha.
Na gumboot.
Hata nakumbuka nikifika home naambia wife, hii kiatu jo si ya matatu.
Wala.
Yeah. Ah, inafikago
Hii ni kiatu ya kupanda cab.
Yeah, hii
time.
Hii ni kiatu ya
kiatu si ya matatu.
Inafikago time.
cause na feel kenye unasema ina make a lot of sense. There is no way utabuy kiatu ya ngiri 7, ubuy suti ya ngiri 30, ubuy kofia ya ngiri, alafu kuja upande nao matatu ambao una disrespect.
Yeah. Yeah, hakuna haja.
Una disrespect hiyo look, una disrespect the tailor, una
Hiyo look.
Yeah.
disrespect, si ndio?
Alafu jua
It's a whole line.
Eh?
Ian, jua nile story pia musema, jua kwa unaweza afford kitu.
Yeah.
Kama nakuwaga honest na wase sana. Hii time it's sutumia, tunacheki tunatumia iPhone kushoot. Because mimi siwezi afford iPhone. As in niko nayo but siwezi afford.
Yeah.
So hizi nipata nayo ndani ya ma 3 cause nikipoteza itaniharibia siku, day, what.
Unapoteza.
So let me try.
Hata job.
And hata majuzi nikishia hiyo like public transport ya kutoka hapa mpaka nini hiyo shuttle, nilikuwa niko rada, niko like, ah, kuna space, huyu iko pale, mi niko hapa,
Yeah.
Ah, tuko
niko na headphones zangu, so niko sure it's there, it's working, it's still within the vicinity.
Yeah.
Yeah, but kuaga hivyo, like I think hiyo ni kitu moja ile hatuninigi na life, ile kujua like can you afford to lose this thing ama destroy it.
Yes.
Yeah.
Acheki.
And then the value of yourself. I feel like at some point, all of us, we're working hard to be successful.
Yeah.
And I feel like sometimes ukishakuwa successful, stop being too much stingy.
Yeah. Yeah.
Unaona? Mi nilikuja kurealize kugive, unapega God room ya ku when unbeliever, but natumia tu phrase, unapega God room ya kureceive.
Yeah, kureceive. Yeah. Yeah, but najua, I know what you mean. I know what you mean. Yeah.
Tithe inakoga ni wewe kuweka tu potholes huko kwa heaven yenye God anarusha blessings. Ah, ni shimo gani iko empty? Ile yenye iliweka tithe. Tithe inajengaga holes. Holes the blessing penye God anaweka mikono.
Okay.
Even though mimi na believe na tithe yangu si lazima nilipe kwa church. Naweza kuja place because I need, na feel like there's a percentage that doesn't belong to me. Inasemaje nalipaga tax kwa gava, nalipaga. Kuna mtu alifanya everything ika happen. Siku moja unakaga hivi kwa nyumba, sometimes nakaa kwa keja sina hata do. Alafu nasikia yo, kama leo asubuhi nimepata gig ingine ya funny sana. Nimekaa tu hivi nasikia yo, nadai uniandikie shughuli fulani na fulani, kuna tuko na sijui dean wa chuo amefanya nini anaishia, but wame require spoken word. Nani ame make it possible? Alafu ni mimi wanataka niandike. So na feelingi imecome. I didn't pray for this. It found me, but maybe I prayed for it because God anajua anahitaji some. Ile kidogo nachukuaga naweka aside, na pia nachukuaga ile the first thing nachukua ni kuchukua na kupeana kwa mtu mwenye ana need.
Yeah.
Yeah.
Umeget?
Nazi urudi by the way.
Kwa mtu mwenye ana need, si kwa mtu kwenda kufanya anasa, because mi job yangu si anasa. Ni kama itasaidia mtoi kwenda system, itasaidia mtu fulani, naichukua na iseti pale, naambia ni aje, whether ni relative, non relative ama nani, inasaidia.
Yeah.
Na ipush it there, inafungua ma ways for me.
Yeah.
Yeah.
I think hiyo story ya nini, kuna vitu mob zile unasema zinanikumbusha huo best yetu anaitwa Richi. 'Cause huyo Richi ndo alikuwa anasema kuna time alikuwa anaishi kwa keja, I think ilikuwa maybe was it 3K ama 1500, and that's all he used to make in a month.
Ile ya madhara ile.
Yeah. Msa alitoka ati kwa hiyo keja, I think ilikuwa 3K. Toka keja 3K akaenda 12K juu akasema iko nene.
Aya, unaweza sema iko nini?
Nikininita na ikanini, because he had to get out of that minimalist mentality.
Unaweza sema. Unaweza sema. Yes.
Unajua that scarcity mentality. So kuna hiyo, kuna ile time pia lazima unini.
But then again I feel like why do you have to save? Nilikuwa nabonga na wife. Namwambia sometimes we do a lot.
Yeah.
Because unapataga msee ana dedi anaacha maganji. Si ndio?
Yeah.
But alipata time ya kuenjoy.
Na kuienjoy, yeah.
Afiligi hivi unasikia unataka kula kitu na unaweza afford.
Endo idishi.
Enda uitishi kutokee. Enda uidishi ikutokee, unasikia kuvaa vi fulani. Na unaweza afford. Go for it, because I feel like all these things zenye tuko nazo kwa hii dunia, Not everybody ataenjoy for more than 150 years.
Yeah.
Mimi nayo tuko guaranteed 150 years. We are here to enjoy.
Hata hiyo chwani.
150 gani jo? So kufikisha
Hata hiyo 50.
No, naiweka hapo ndo nisikusikia. Nikisema so utakuwa na kusikia, utaanza kudeduct.
As zinakwaga au semaga jo ukifikisha ka 70 uko lucky.
Zii.
Yeah.
Yeah, 70 inakuwaga that ka magic number. 'Cause hizi ma lifestyle diseases zinataka kukuchapa from 40s to
Kukaanza
Yeah.
kwenda juu. Hapo ndio lifestyle.
inaitwa lifestyle disease.
Yeah. Hizo like unajua we don't work
At least hizo ni zile part. Yeah.
Yeah.
enough, you don't, unajua hizi vitu zote.
Or the rich man disease.
Yeah, but unajua zinatuhapenia saizi pia juu ya technology.
Yeah.
Unacheki?
Yeah.
Saizi juu ya technology, unacheki hata tuseme huna ndae, unaitisha cab. Cab itakuja mpaka pale huko. Kitambo taxi zilikuwa zinachukuliwa pale.
Yeah, yeah. Na ni expensive, na zilikuwa expensive sana because alikuwa anajua na deal na private things.
Unakumbuka? Yeah. Na zilikuwa
Akikupeleka amekupeleka.
So hizo ma lifestyle alafu saizi pia juu ya fridge na microwave imetuharibia. 'Cause juu ya fridge na microwave unaweza sikia njaa saa 7 usiku.
Oh yeah. Everything is easy get.
Mabuda zetu hawakuwa na hiyo luxury ya saa 7 usiku. Ilikuwa kama unasikia njaa usiku itabidi ungoje mpaka asubuhi.
Wait till the morning.
Breakfast chai na kungojea, wache ufala baba nani.
Yeah. Ah. Sisi nakushindaga saa 7 usiku. Ah, umeenda pale umetengeneza kanini ka snack kako kakadish unaenda ku
But this story yote na go back to, in as much as in you are saving, you are investing, and unataka hizi vitu zingine zote, have time to enjoy life.
Yeah. Yeah, tomorrow is not guaranteed. Yeah.
Yeah.
Yeah. 'Cause kuna msee fulani, si wote wawili tunamjua, so siwezi mtaja, but kuna msee nilikuwa najua hivyo, msee nilikuwa nasikia like, hey, income ya huyu msee ni nini?
Okay.
Nasikia, hii ni by around 2010 huko income ya huyu msee ilikuwaga mita plus. Alafu nachikinda yana drive, niko like msee hajipendi. Kuna drive ka Toyota fulani kale safety features zake. Wase watasema ni simplistic. Hakuna haja ya kitu simple ilionenda kudedi.
Na itakumada.
'Cause unajua ukiingia kwa highway hakunaga guarantee.
Nakumbuka akijitetea, si ni from point A to B.
Weka gari, weka
Yeah, kuna kuwaga na hizo
hapana.
But a lot can happen
ujinga.
No, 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 no.
A lot can happen from point A to B.
between those
Hiyo usiangalie hivyo.
two points.
Hiyo ni noma.
Yeah. Mi nataka safety features za unajua like vile unasemaga ki Volkswagen
Usiangalie hivyo.
The new Defender.
ile. Ah, si inaitwa si Volkswagen, inakuwaga ni Volvo. Super safe. Wacha at least nikuwe live.
Mercedes ikianguka, ukisikia ukipata Mercedes imeanguka hivi ikiangalia kichwa unasikia mai yako garuma hiyo.
Yeah. Oh, kuna kuwaga na hiyo ati.
Ukipata na Mercedes imedunda kichwa yake imeangalia chini hivi, unarudishiwa ganji.
Yeah, tunafaa kuchotea. Hey, kuna kuwaga na hiyo jinga. Haikuwagi true but ni upuzi tu, but
Inakuanga ama inakuanga ni porojo ya mbogi.
Accidents, accidents ni accidents.
yeah.
Inakupataga vyovyote. Gravity haijuangi venye utalala.
Yeah.
Yeah, haijuagi nini, but si wote tunasema that same thing. Usikue kusumsana ingiza mita, unaweza the next 3 months I'm buying a car. Nacheki. And with 3M you'll get something. It's like a second hand something, but
You can be patient. You can be patient with the
Yeah.
yeah.
kuipata. Si lazima ikuje hivyo nataka.
Mm.
Yeah.
Mi sita kuenjoy baba. Sijui kudrive gari.
Yeah. Oh.
Na haijai ni bamba, haijai kuwa part of my, because yani mi na gari, mi ni engineer. Napenda engineering sana.
Yeah.
Napenda physics, napenda hizo vitu zingine zote. Saizi as I'm talking, I'm designing my own carburetor car. So kama sitaipata, ni mimi nitaidesign.
Yeah.
Na nitaidesign part by part, piece by piece, hadi ifike kenye whatever I want, na nitafeel uko comfortable. Na najua nitazeeka. Watu wa kitambo walikuwa wanazeeka na magari zao. Nitakuwa na gari nitazeeka nao niseme hii nimeisukuma sana.
Yeah.
Saizi dream car yangu ni Cybertruck hizi za Tesla. Hizo nikiwahi naweza kimbia anywhere kwa dunia cause ni electric.
Yeah.
Anywhere kwa world. Sitaki place naingia kwa peti tena. So nishaeka hiyo kwa mind. So saizi si range, saizi hakuna gari naona kama si hiyo Cybertruck ya Tesla.
Oh, okay.
So kama nitaisavia for 2 years, 3 years, 4 years, na hata kama itafika nitabuy na crypto, nitaibuy.
Yeah. Yeah, naelewa.
Yeah.
Umeelewa? So si ati nimejieka place mbaya, but sasa penye niko naweza move point A to B, but niko na priorities. Nita move point A to B if at all kuna necessity.
Yeah.
I don't just move. For real, mimi kama sina shughuli, because mimi nikitoka kwa nyumba ni do, nikirudi ni ganje.
Yeah. But unacheki nini, hiyo ndio kitu nakwambia, hiyo convenience ya the modern world pia ndio inatudedisha, unaelewa? Like mupatianaga example ya Buddha. Watu wamesikiza hii podcast wamesikia nikiwaambia like a million times, Buddha alidedi before internet. So Buddha kwa life yake there was no way you could make money while in the house unless ulikuwa a sex worker in majengo. Unacheki?
What are you saying? Ati hebu rudia tena nisikie.
Yeah.
Like Buddha alidedi in 1996.
Sijaipa. Yes.
So alidedi before the internet. So in my father's, yes, in my father's world there was no way you could make money while in the house unless you are ulikuwa
Oh, internet ilikama baadaye.
A sex worker in majengo.
prostitute. Yeah.
Okay.
'Cause kuna wale masex worker wa majengo, yeah, walikuwa
Hao ndio wanalala na pesa inakuja.
Ah.
wanakaa pale nje ya nini, wamevaa tuleso twao, ukipita wana sasa ni karibu na mandesho za watu, unacheki.
Mm. Mm. Au ni wamelala na wajalalisha.
Yeah.
Yeah.
But sasa kwa world yetu
Mm.
Noma sana.
kwa world yetu ikwaje?
World yetu lazima ujitume, lazima umove.
Na apart from kujituma, you can make money while in the house.
Mm.
Zaidi actually not, acha na hivyo, COVID ilifanya everybody was in the house during COVID.
Nacheki soso. Yeah.
There was no movement, no movement at all.
Mm.
Huo msee alijaribu. Sijui nani alileta hiyo COVID, lakini alijaribu.
Yeah.
Ya kikweli alijaribu. Mimi nakumbuka nilikuwa naenda mazishi ya my friend, madhaki alikuwa amepass. We had to send our name to the police station, nini atupeleka ocha.
Mm. Oh yes.
Yes, na mkienda mmoja wenyu apatikane huko you are sending your name.
Yes. Hizo ma
Ukitravel mnatuma jina kwa mkoa ngapi, hiyo gari imebeba watu wangapi, na kuna roadblock everywhere. Nikasema, why it can be like, if it can be like this, yes.
wa yes.
Yeah.
Na mlikuwa mna travel only at night.
Mm. Hiyo pass.
Yes.
Yeah, lazima ungekuwa na ile pass.
Na mnapita, mnatoa na pass, kwani are we in another country?
Mm. Mm.
So imagine if you had systems in the work at that particular time, ni easy sana kurun things.
Mm.
Yeah. But I think in a nutshell kitu tumeambia wasee ni hiyo, like live within your means but still enjoy.
Yeah.
Usi force
Mm.
Yeah, but still enjoy jo.
issues penye unataka kuforce. Like yeah.
Usikuwe mtu umesave do unaishi sijui aje ati juu unatrai kuonyesha wasee.
Mm. Hiyo najua msee fulani alikuwa neighbor bro sometime. Umse kuna time alikuwa anaona amekunywa maziwa sana mpaka ana go like 2 weeks proteins, anasema ye hataki nyama.
Juu anataka grow old.
So watu hiyo akisikia harufu ya nyama kwa neighbor, unaona ni kaa tupusi pale nje.
Ay, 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 mateso tupu.
Oh.
And this nani engineer somewhere.
Kuna vitu unafaa kujinyima we mwenyewe but si watoi.
Mateso tupu, usiingize watoi
Yeah.
Yeah, of course.
kwa lawama zako. Hata pia watoi ni individual, eh?
Yeah. Kuna level fulani hata kama ni kusave, unajidestroy.
Yeah. Alafu usiwekee watoi noma zingine, 'cause watoi musemaga as an adult lazima ukuwe responsible, eh?
Yeah.
Responsible enough not to make your kids obese.
Yeah.
Najua 'cause child obesity inakamigi from the parents, and the same thing ile ina happen saizi ni juu vile tumesema the fridge ni kitu dangerous sana if you
Yeah. Mm.
Okay.
can't control it, 'cause ukikama uistock na masoda, that's all the kids are going to drink, soda, yogurt, what, what, what.
Yes.
But still hizo you can cut down on those, eh? And then vitu kaa nyama wacha enjoy as long as wanatoka nje.
Of course.
Usifanye, of course, ukijaza fridge na masoda, yogurt, alafu umpatie mtoi wako PlayStation, that's a recipe for
Mm.
Umekill hata I imagine hata achezi because umempea PlayStation.
disaster. Yeah. Mtoi atanona.
You know what, world is gonna be easier, but dunia inaenda kuwa rahisi, but tutakuwa na age kidogo.
Mm.
Age limit itapunguzwa.
Yeah.
Itapunguzwa because we are not physical, hatukimbii sana, mauwanja pia unasikia tu ni PS.
Yeah, tuko active. Yeah. So unacheki, so ni nini sana, but I think ni kuget your balance.
Mm.
Ina come back to ile contradiction tulisema. Unakumbuka ile nikisema kuna kitu ulisema ile ilikuwa ulisema uliita paradox, eh? Hiyo the same thing imekam vile tumeambia wase, like live within your means inamaanisha don't overspend, but still once in a while overspend on yourself.
Yeah.
Furahia vitu kadhaa 'cause tomorrow is not guaranteed.
No, don't overspend, spend on yourself.
Yeah.
Yani cause huwezi work hard.
'Cause kesho
Hey, imagine huwezi work hard na ati uji give back. Mimi natokaga, mimi nikipataga mshande naambiaga, hey, yo, tumework sana hii mwezi, lazima tujitreat.
Yeah.
Hiyo weekend ya end month tunaingia zile vitu tunatamaniki kukula, tutakula kutoka asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Mm.
Tujibambe cause tunarudi job on Monday. Na kama tunarudi job, hata kwa job yetu itakuanga ati ni kuwork na kusave. Noma sana.
Yeah, lazima jua tuenjoy kidogo jo.
Mm.
Yeah. So
I think pia ni kubalance. Ukisha balance, balance itakuwa poa kwa mfuko na kwa akili na kwa mwili.
Mm.
Yeah.
Mm.
So Buda, yini tumekaa nawe 3 hours jo. Asante sana.
208, yeah.
Kamesonga sana.
Yeah, tumeenjoy sana
Yeah.
Sawa.
najua, and hii tulipatana kwa boda ya TZ,
Tumeshikanisha vitu.
Mm.
tukaifanyisha haraka haraka na ika happen.
Yeah.
So nimeshukuru. I think pia kuna kitu ulituambia off air ama off screen uko unatuambia vile uendaga TZ sana, ushajua na wasanii kadhaa.
Karibu sana mkubwa. Hata mimi nashukuru sana. Anajua na wasanii from different places.
Lazima tutakutafuta hii mwaka pia huko TZ, tutembee tembee kidogo, si ndio?
Amazing. Amazing.
Pay.
Sasa mostly siko huko, niko Kanairo, but tutapiga maraundi.
Yeah.
Kama unataka tupige maraundi, tutapiga maraundi within East, because then again wewe ni msee wa wasanii, na kama wewe ni msee wa wasanii, na feel like tukiamua tunaweza tunakimbia.
Yeah.
Sasa ni coaches zao ndo tuna hack.
Mm.
Yeah.
Kama hatuna coach yenye tunabeba, tunasonga na hizo za kwao.
Yeah.
So Mwaf, nimekuwa nikicheki a lot about you, na nimekuwa nikicheki a lot about kenye una do, especially for the industry.
Yeah.
And I was pissed off ndaongea hii because when ni hip hopper, na umesikia story yangu hapa.
Yeah. Yeah.
Me as a poet nimepeleka race sana ya hip hop far.
Yeah.
Sinaga beef na mahip hop na watu, but something happened last time. Tulikuwa na war fulani na wasi wako fulani the other time. Na wa respect sana, nilisikia vibaya that tulikuwa na ng'ang'ania stage na nilikuwa na performance day fulani hapo, tukakuwa na scuffles na wase wako fulani. Na feel like hawa ni my legends, I should respect my elders. Wenye nilikosea on that particular day, nataka kwa hii ya Mwaf, first of all, nataka apologize on behalf of anybody else na feel nimekosea for the hip hop community. Na wa respect sana penye mko.
Hiyo ilikuwa hip hop at 50 ama?
Ilikuwa hip hop at 50. Kuna event ilifanyika pale Alliance Francaise, tulikuwa nataka ku bring back the vibe, the psyche of the old hip hop.
Mm.
Yeah.
Mm.
And then nikafika hapo nikapata it's not what I had expected.
Mm.
And nilifeel vibaya to see how the image of how hip hop inakuwa conveyed.
Yeah.
Mm.
Hip hop is a peaceful and rap and poetry.
Yeah.
Ni za ku bring unity, ni za ku bring peace. Sidhani kama tunaweza faa kuwa tunapigania platforms, tunapigania nini. Ndio nifike penye nimefika, I looked up to people that I know that when you wameshape hii path ya scene tumefika saizi.
Yeah. Yeah.
Na wewe kama individual, nimelearn a lot, especially from different artists wenye umehost hapa.
Yeah.
And that for me umetell a lot of stories in the history of the world that nobody angeweza capture. Yeah, because at the end of it all, one day, 200, 300 years from now, people will not be reading books, they'll be listening to podcasts.
Yeah.
Yeah.
And I'm so happy to be part of history.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na nimekuwa part of history, asante sana.
Mm. Mm.
Yeah, na pia asante Joe for
Actually, talking of books, you have a
yeah.
Yeah, I have a book, I need to talk about it.
mm.
Book yangu inatoka on the 6th of December. Book launch itakuwa inafanyika hapo Alliance Francaise. Album yangu pia inatoka mpya ya poetry na music kadhaa, cause saizi na play guitar na sing na push vitu kadhaa, because I feel nimeenda kwa mafestival kadhaa na kuperform poetry peke yake na festival yenye imejaa na watu kama hao wenye wamelewa ni ngumu sana kama huja incorporate
Yeah. Oh.
They need to be tuned.
hizi genres zingine, kama huja mix poetry na mapiano.
Inakuwa tricky.
Yeah.
Yeah, inakuwa tricks.
Yeah.
So book yangu inatoka on the 6th. Mazee ikitoka mtaniona hapa tena kwa hii podcast, cause now unajua tu.
Yeah.
Naomba
Yeah, of course.
Uko welcome, uko welcome.
another gate pass kwa huyu mkurugenzi.
Yeah.
Alafu kwanza nini, before nisahau, ulisema pia like siku hizi unaishi more of Ocha than Nairobi. We ni farmer?
I'm a farmer actually.
Yeah, okay.
I'm a farmer.
Una farm nini?
Napanda mchele, mboga, spices. Na put together pia farmers wenye, because we have so many farmers wenye wana mavitu zinaharibiwa kwa shamba. So kenye na do right now ni kupata au farmers wenye wana market. Tunajenga vitu zinaitwa galadala. Galadala ni tunajenga magala zenye zinaweza store dry foods just in case kuna emergency ya
Yeah.
Mm.
dunia inahitaji some, and us pia si tunahitaji some. So aim ni kupata hizo dry foods zenye bado haziwezi pushiwa places zinaweza pushiwa, tunazipackage and then tuna find a better way either kuzisell na kuzistore, cause ndo zisiharibike na mafarmers wasilose hope, because hii country, dunia yote tuna depend on farmers.
Mm.
Sisi si aliens. Tungekuwa sisi ni aliens, tungehitaji farmers because hatuna digestion system.
Yeah.
Mm. Yeah.
Na because farming semekanaga ati ukistudy human history, wanasemaga vile humans walianza kufarm, I think it's 10,000 years ago, ili change how we live.
Huh? Yeah. Yes.
Because back in the days before farming ilikuwaga unaamka tu, hakuna chakula hapa, tumemaliza ile iko hapa, wacha tuende tutafute ingine.
Ingine, yeah. Ilikuwa ni kukata miti matu.
But when we discovered tunaweza itengenezea tu hapa around hapa. Yeah.
Ime pole pole na nature ikipandisha juu. I think ukikaa either kwa nature kwa shamba, You are seeing a lot zina grow from nothing.
Yeah.
And for all that, it gives a lot of hope, because unajua wase wengi wenye kwa Nairobi hawajuagi food zetu zitoka wapi.
Mm. Yeah.
Until the day wajue food zetu zitoka wapi, wataanza ku appreciate the value of farmers na wenye wana bring the transport na ku preserve, make sure imefika hapa at peace. Kuna time fulani nilijaribu nikianza farming, nakumbuka the first batch ya vitu nilituma ilitoka Kanairo, zilikuwa mboga hizi za kienyeji.
Mm. Mm. Mm.
But before nizitoe kwa shake, kutoka kwa shake zilivunwa poa, but sasa kuzitoa kwa shamba, kuzivuta mpaka tao, kuzileta mpaka huku ndo zipate market na all those, ni hustle big sana.
Mm.
Until uone kitu kama hiyo, utaanza ku appreciate people.
Mm.
And hiyo the first batch, cause nilikuwa nafanyia mtu, ilinipush into farming. I want to make it easier for farmers.
Mm.
So cause najua na understand engineering na move na saizi tuna design how na how tunaweza move food from the farm, because the farm ni matope fully, hata gari haiwezi enda, pikipiki haiwezi enda.
Mm. Yeah.
Ona easily itoke pale, ireach wase, ifike place inaweza distribute hiyo kwa country na places zingine bila noma yoyote.
Mm.
So aim hata si niko pale for more of engineering and ku help into ku make it easier for them, because au nimekuwa na wao na ocha, unajua venye kuna kaaga, sisi ni tunakuwaga clan.
Mm. Okay. Yeah.
Clan ni kitu yenye wewe ulizaliwa, babu yako akazaa, akapata mtu, so mnapataga hii area yote, hata mwezi wawana,
Yeah. Village community.
Yeah, I'm with one.
hata mwezi mkaoe mbali.
Yeah. Mm.
Mageresa mimi naweza kuja kumari huko side za kwenyu, because hapa karibu na kwetu tuko close na damu sana.
Mm. Mm.
So ukipata kitu kaa hiyo, napata na feel poor that naweza napata na watu wenye wanatufanya to feel alive.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Okay. So yeah, imekuwa ni episode 208 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
08.
Tukimalizia 208 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini?